Siko tayari hata hivyo kukubali kupigishwa magoti, kunyamazishwa au kutishwa na mtu ambaye nafahamu na yeye alizaliwa kama nilivyozaliwa, anaenda chooni, anaumwa, anataka kula, anavuta hewa kama mimi na kama tulivyo wote, lakini mtu huyo hataki kujigeuza kwamba yeye ni bora zaidi kushinda sisi. Si kwangu mimi na si kwa Watanzania wenzangu wote. Lakini Watanzania wenzangu, kama basi ambao hawa wamechukua wenye dhamana za uongozi wa nchi yangu au za nchi yetu wameamua kwamba niondoke, napenda kuambia kwamba naipenda sana Tanzania, nimeifia, niko tayari kuifia nchi yangu. Damu yangu kama itamwagika iendelee kumwagilia mapambano ya kulinda rasilimali za nchi yetu, na hawa ambao wanafikiria hayo yatakayowakuta ni mabaya sana kwao, na wasii watubu, wafahamu kwamba siku ya mwisho watajibu. Watajibu si kwao tu, bali kwa vizazi vyao, vizazi 440 vya familia zao, vizazi 440 vya familia zao kuanzia sasa vitateswa na vitateseka na dhambi hiyo ambayo wanaifanya. Nimeyasema haya nikiwa na moyo mweupe, lakini ndugu zangu wa Tanzania, kama ndio mwisho wangu, nasema kwaherini, tutaonana paradiso. Asante.